Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Pendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, na tumshukuru Mungu. Twakutukuza Baba yetu wa mbinguni, Mungu usiyefananishwa na jambo lolote. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetupa siku ya leo, ili tuweze kulisikia, ili tuweze kulitendea kazi. Ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye Bwana amekuwa akifuatilia mkate wa asubuhi kila siku. Natamka baraka zako juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anayempokea nabii kwa sababu ya unabii anapata thawabu ya nabii. Kwa kuwa Bwana amepokea neno hili, ninaomba nguvu yako na uweza wako ukamhudumie na kumgusa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji, karibu katika ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Tunaupata katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 19. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 19 imeandikwa, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo ninao ujumbe mzito kwa ajili yako. Mungu aliye juu amenituma niseme na wewe kwa habari ya kuweka hazina mbinguni. Mara zote watu wamekwambia weka hazina duniani. Serikali inawasaidia wafanyakazi wake kuwawekea hazina kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini hiyo ni hazina ya duniani. Watu wanajitahidi kuweka akiba benki, ziko akaunti za watoto za kuwawekea akiba, za kuweka hazina za watoto ili wajapokuwa wazikute. Nasema ni jambo jema, lakini asubuhi ya leo nataka kusema kwa habari ya kuweka hazina mbinguni. Yesu aliwaambia watu wale ya kwamba wekeni hazina mbinguni, maana nyakati zile za Yesu watu walikuwa wanaweka hazina duniani, walikuwa na masanduku yao ya hazina. Ndani ya masanduku hayo waliweka hazina zao, waliweka pesa aina ya sarafu na aina ya noti. Lakini kwa bahati mbaya, zile zilizokuwa aina ya sarafu kutu ilikuwa ikiziharibu, na zile zilizokuwa aina ya noti nondo walikuwa wakiziharibu. Ndipo Bwana akasema, sikilizeni enyi wanadamu, niwaambie mahali salama pa kuweka hazina. Wekeni hazina zenu mbinguni, maana huko ukiweka hazina ni salama. Na nataka nikwambie mpendwa, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Wako watu wengi wanataka Mungu awatendee, Mungu awabariki, lakini Mungu anayo kawaida ya kuangalia hazina ulio nayo ndipo akutendee. Sikiliza mpendwa wangu, hata katika ulimwengu tulio nao, unapokwenda benki kukopa hela, ni lazima watakuuliza unayo akiba kiasi gani katika benki hiyo.
Unapokwenda kwenye SACCOS kuhitaji pesa, watasema ni kiasi gani ulicho nacho, na sisi tutakukopesha mara tatu ya kiasi hicho, maana wanaangalia hazina yako ilipo. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo nazungumza na wewe, ni hazina gani umewekeza kwa Bwana? Unapoomba Bwana aangalie hazina ipi uliyowekeza, ni hazina gani uliyoweka mbinguni. Mungu huwa anayo kawaida kama hivyo hivyo ya kwamba maombi yako unapoyaomba anaangalia unayo hazina gani mbinguni. Ndio maana somo lililopita nilifundisha ya kwamba usidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwenye ufalme wa Bwana tukipanda kuweka hazina tunavuna hazina, tukitenda mema tunavuna mema, tukipanda kutoa tunavuna baraka, tukipanda utu wema tunavuna kutendewa mema. Maana alisema Mwokozi, yale mnayotendea wengine ndiyo mtakayotendewa kwa kipimo cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Asubuhi ya leo nimetumwa na Bwana nikuulize mpendwa wangu ya kwamba ni hazina gani uliyoweka mbinguni. Unapaswa kuweka akiba mbinguni, unapaswa kuweka akiba mbinguni. Bwana anasema moyo wako ulipo ndipo na akiba yako itakapokuwapo. Ninakupongeza kwa jinsi ulivyowekeza duniani. Ni kweli duniani umewekeza na unaendelea kuwekeza, lakini sikiliza, kuwekeza duniani ni sawasawa na kupamba nyumba ya kupanga, ni sawasawa na kuikarabati kwa gharama za juu nyumba ya kupanga. Unafanya kwa gharama, anakuja mwenye nyumba anakwambia, mwanangu, nakushukuru, lakini sasa nataka uondoke kwa nyumba yangu. Hauna la kufanya, unapaswa kuondoka. Walio wajanja, nyumba ya kupanga wakati mwingine hawaijali sana, hata wakifanya marekebisho ni marekebisho ya kawaida, maana ni nyumba ya kupanga. Watu wanawekeza kwenye saiti zao. Nataka nikwambie leo, saiti yako ni mbinguni na duniani ni wapitaji. Mtume Petro anaandika, wapenzi, ninawasihi kama wasafiri na wapitaji. Unapita duniani mpendwa, usijisahau. Unapowekeza duniani, wekeza na mbinguni. Weka hazina yako mbinguni, iweko hazina mbinguni, iweko hazina mbinguni, iweko hazina mbinguni. Anasema Bwana wetu Yesu, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Hazina yako ulipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Weka hazina, weka hazina yako, weka hazina yako mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, duniani umewekeza, lakini wekeza mbinguni. Weka hazina yako mbinguni, na nitakufundisha njia nne za kuweka hazina mbinguni. Kuanzia kesho usikose kusikiliza. Nitakufundisha njia nne za kuweka hazina mbinguni, namna gani uwekeze na uweke hazina yako mbinguni. Bwana aliye juu akubariki na akufanikishe. Nguvu zake Bwana zikufunike kama kivuli. Unakokwenda ufanikiwe, kila unalolifanya likabarikiwe. Bwana Yesu awe nawe katika kila hatua utakayoendea. Usiachwe mguu wako uteleze, asisinzia kulindaye. Kwa jina la Yesu Kristo na kuombea baraka siku ya leo, na damu ya Yesu inayonena mema inene mema kwa ajili yako. Mungu wa mbingu na nchi na akubariki na kutakia baraka za Mungu siku hii ya leo. Weekend yako iwe ni weekend yako ya ushindi na mafanikio. Simu yako ikapokea habari njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ubarikiwe na uzidi kufanikiwa, maana Mungu wetu ni moto ulao. Nikikuaga kutoka mkate wa asubuhi, ni mimi ndugu yako mwinjilisti Imani Oscar Katana. Waweza kuwasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Na ikiwa ni mwisho wa mwezi, pendwa msikilizaji, unayewiwa kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuhubiri Injili, Mungu akubariki sana, nami nitapokea kwa moyo wa shukurani, na Mungu aliyenituma kuhubiri Injili ulimwenguni atakubariki na kukuzidisha. Toa sadaka yako kwa ajili ya kuhubiri Injili kwa namba nilizozitaja hapo, 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikutakia baraka za Mungu katika jina la Yesu. Amen.